Lakini tumejiandaa vizuri kwenda kupata matokeo katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Tunafahamu ugumu uliopo katika mchezo huo, na Simba Sports Club tumekuwa na bahati mbaya kwa takriban misimu miwili tumekuwa hatupati matokeo mazuri katika uwanja wa Kaitaba, pamoja na ugumu aliokuwa nao Kagera Sugar, pamoja na ugumu tuliokuwa nao Simba kupata matokeo katika uwanja wa Kaitaba, lakini ubora aliyokuwa nao Juma Mgunda na vijana wake unatupa matumaini makubwa ya kwenda kupata ushindi kesho. Na ndio maana sisi tunatamani hata ligi ingeanza upya ama ligi isiishe tukaunganisha. Chama anasumbuliwa na nyama za paja, yeye pamoja na Jose Luis Miquissone. Kibu Dennis anasumbuliwa na enka na Saido vile vile anasumbuliwa na enka. Kwa hiyo hao wote wana majeraha, na ndio maana hawapo kwenye kikosi kuambatana kuelekea Bukoba Kagera. Mpaka Al Ahly tumeomba turudiane, yani tumeomba kila kitu na nafikiri tutajibiwa. Usije ukasema wewe timu yako ni bora kama hujacheza na Juma Mgunda. Juma Mgunda ndiyo kipimo cha ubora wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kama wewe uliifunga Simba, ulipata sare na Simba uko nyuma kabla ya Juma Mgunda, yani wewe hesabu uliokotaga okotaga tu huko maisha. Juma Mgunda ndiyo kipimo halisi cha ubora wa Simba Sports Club. Fred alikuwa akichukua mali anatafuta watu wa kuhama. Sasa hivi Fred juzi alichukua mali akaja si yule Mkolombia akamlamba chenga, akaja Bangala akamfanya vibaya, alafu akamwangalia yule kipa mrefu mrefu akapiga akagonga posti, Duchu akaja akafunga. Yale ndio mambo ya Juma Mgunda completely. Juma Mgunda anatosha wewe.
Hawajatuma CV wengine?
Wametuma. Hadi makocha wengine na wajua wametuma.
Bongo Timu kubwa.
Wa hapa hapa eh. Tukianza kuwataja hapo wataanza kufukuzana kwao huko.